Hello, jina langu naitwa Erica. Karibu katika Maisha Halisi Marekani. This is how it is, My Real American Experience. Hii ni kipindi ambacho naenda kuongelea maisha halisi ya Marekani na nitakuambia tu vile ambavyo mimi nilianza mpaka nikawa hapa. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza kabisa kuja Marekani ilikuwa mwaka 2006, kipindi ambacho nilikuwa nimemaliza chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino Mwanza. Nimemaliza pale shahada ya kwanza ya mawasiliano ya umma. Kwa hiyo baada ya kumaliza basi nilipata mwaliko wa kutembelea Marekani. Kwa hiyo baada ya kupata huo mwaliko, kilichofuata ilibidi sasa nianze kushughulikia mambo ya visa. Hebu tuone pale nikiwa ninaomba visa basi kuna mambo mengi sana ambayo waliniuliza mpaka mimi niweze kupata visa na kuja hapa, na ni kitu ambacho ni muhimu sana pale ukiwa unaomba visa. Hata mpaka sasa hivi naamini kwamba kitu wanachokuuliza ni kitu gani ambacho wewe halisi ambacho kitakusababisha wewe kuweza kuhakikisha kwamba ukitembelea Marekani basi unaweza ukarudi Tanzania. Kwa mimi ulivyoniuliza hilo swali, niliambia kwamba kitu cha kwanza nina familia Tanzania, alafu kitu cha pili nina familia, nina wazazi, nina dada zangu, nina wadogo zangu. Basi hao wote ni watu ambao tunategemeana, kwamba haitaweza kwamba nivizamie alafu niwaache tu wenyewe hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Cha pili ilikuwa ni nimemaliza chuo, kwa hiyo nina degree yangu ya kwanza. Kwa nini nije sehemu nizamie, sijui hata huku maisha yako vipi, kwa nini mimi nije kuzamia? Kwa hiyo nikamwambia kwamba nikija huku basi mimi nitatembea siku zangu zitakapofika mimi nitarudi, kwa sababu nina kazi tayari inanisubiri, nina degree nimesoma, kwa hiyo sina haja ya kuzamia sehemu. Na cha tatu ni kwamba nilikuwa na kazi inanisubiri tayari nikirudi Tanzania, hiyo mwaka 2006. Kwa hiyo basi baada na mambo mengine tu mengine ambayo aliniuliza, lakini ya muhimu yalikuwa hayo hapo. Na cha muhimu sana naamini niliwaonyesha kwamba walitaka waone uthibitisho wa barua ya kazi. Kwa hiyo nikawa nimewaonyesha. Basi wakawa wamenipa visa na mimi nikawa nimejiandaa basi kuanza safari. Nikapanda zangu pipa, na ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda pipa ever. Nimemaliza chuo kikuu ndo napanda ndege. Anyways, nimepanda, nimefika hapa Marekani, California, na nilifikia jiji la Los Angeles. Na kipindi hicho basi ndio hivyo tena, sijui ile wala lile, nimefika hapa, rafiki yangu amenitembeza hapa na pale, nikaona sehemu tu mbalimbali, na hivyo tembelea marafiki zake na hivyo. Lakini baada ya wiki kama moja mbili hivi, sasa ile hali ya kuwa mpweke ikaanza kuniingia, kwa sababu yani kuna hali fulani hivi ambayo kuielezea ni ngumu, lakini ilianza kwa sababu lifestyle ya hapa ni tofauti na lifestyle ya Tanzania. Kwa hiyo ilianza kuniwewea vigumu baada ya hizo wiki mbili. Nakumbuka kwa hiyo kitu cha kwanza nilianza kupata culture shock kwamba ile mchana watu wanaenda kazini afu unabaki nyumbani au unatembea tembea tu kidogo hapa na pale kuangalia mazingira, lakini hata hivyo sio sana. Kwa hapo kwa na uhuru sana. Anyways, licha ile ya kutembea na kuona sehemu kweli ilikuwa ni vizuri tu, lakini kadri nilivyoendelea kukaa basi nikaona kwamba unakuta marafiki, chakula, ile ujirani ile ilikuwa yani ni changamoto sana, changamoto sana. Kwa mfano tuseme kwenye marafiki, licha ya rafiki yangu nilikuwa nimemisi sana marafiki zangu kule Tanzania, pamoja na kumisi familia yangu, lakini nimemisi sana marafiki zangu kutokana na kwamba nilikuwa ukitoka yani muda wote tu ile kwamba ukijisikia kukutana na rafiki zako basi mnapigiana tu simu, "Hey, uko wapi sasa? Niko hapa, njoo," au "Njoo nifuate, niko hapa." Lakini hiyo hapa ilikuwa hamna. Kwa hiyo kitu kama hicho nilimisi sana sana sana. Alafu swala la ujirani, majirani, yani he, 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 he. Yani da, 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 da. Hata ile kupungiana mkono hiyo ilikuwa ni shughuli. Anyways, kwa pale Los Angeles kwa shughuli. Kwa hiyo pia kidogo inanionyesha kwa nini naweza kukaa hapa wiki mbili tatu, yani sifahamiani hata na jirani yangu hapo tu siwezi kufahamiana naye, jamani, maisha gani haya? Kwa hiyo ikawa imenipa changamoto kidogo. Na kitu kingine ilikuwa chakula. Vyakula sasa ukija ile mara ya kwanza ile ladha ile inakuwa tofauti. Kwa hiyo pia ilikuwa kwa kipindi hicho.
Na kwa kipindi hicho nilichokuja hapa ilikuwa nimekuja kukaa wiki 6, kwa sababu nilipewa miezi 3. Mimi nilikuwa nikae tu wiki 6 nirudi nyumbani zangu niendelee na maisha yangu. Anyways, kwa hizo ndo zilikuwa changamoto kwa wakati huo. Alafu baada ya hapo nakumbuka rafiki yangu alinitembeza majimbo kama matatu hivi. Majimbo matatu ya tulitembea California, tukaenda Oregon, Portland, alafu tukaja kwenda Las Vegas, Nevada. Kwa hiyo katika hayo majimbo yote, kila jimbo lilikuwa lina mambo yake tu tofauti, na kwa kuwa nilikuwa na muda mchache, basi niweza kujifunza vitu vichache tu. Na kwa kipindi hicho sana sikuweza kuangalia kwamba uchumi au mtu ukija hapa kwamba wewe unakuja hapa hukai sana au unakuja tu hivi kujitegemea inakuwaje. Kwa vile mimi nilikuwa nimekuja tu kutalii, kwa hiyo sikuweza kujua mambo kiundani zaidi. Lakini pamoja na kukaa huo muda mfupi, niliweza kugundua kwamba Marekani haikuwa ni sehemu rahisi sana kuja tu hivi hivi bila kujipanga. Kwa hiyo baada ya kutembelea hizo sehemu, nakumbuka mara ya mwisho kabla sijaondoka, ndio nilienda Nevada, Las Vegas. Kulikuwa kuna show ya Celine Dion, basi kwa tumeenda pale tumeshuhudia show yake, basi amemaliza, nikarudi zangu Los Angeles, nikarudi Los Angeles, basi wiki 6 zikaisha, nikaondoka. Sasa ile nimerudi nyumbani hivi na hivi, vipi Erica, vipi mambo yako vipi? Ah, mambo fresh fresh fresh. Sasa kwa nini umerudi? Eh? Kwa nini umerudi Tanzania? Naomba, kwa nini nimerudi? Jamani, hapa si nyumbani, nimerudi, nimekuja kufanya nani? Ninakuja hapa nije nifanye kazi, niendelee na maisha yangu. Maisha fresh tu jamani. Yaani wewe unaenda Marekani, unapata kabisa nafasi ya kwenda Marekani alafu unarudi. Kweli? Wewe vipi? Nikamwambia mimi napenda sana uhuru na sipendi kuishi maisha ya kubanwa wala kujificha ficha, yani bila kuwa na uhuru, wakati nimejielimisha, nina degree yangu ya mawasiliano ya umma, nina kazi tayari, kwa nini niendelee kukaa Marekani bwana, alafu muda uishe, alafu nianze kukaa kama mtumwa? Nikasema no, imebidi nirudi. Basi watu pale wakawa wamenishangaa na mimi nikawaambia msimamo wangu niliokuwa nao. Basi nimerudi nyumbani, nimefanya zangu kazi. Nimefanya kazi pale miaka 2. Nilifanya kazi katika shirika la utangazaji Tanzania. 2008 nikabahatika tena kurudi Marekani. Nimekuja hapa nikakaa wiki nane ambazo ni miezi 2. Nimekaa miezi 2 nikarudi tena nyumbani. Na maswali ni yale yale tu, kwa nini wewe umerudi? Wewe unaenda Marekani afu unarudi vipi wewe? Anyways, kwa kipindi kile ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi sidhani kama mtu anaweza kuniuliza hivyo. Kutoka kwamba mambo yamebadilika sana, mambo yamebadilika sana. Anyways, so nimefanya kazi ikafika mwaka 2010, basi ikabidi nihamie hapa, ikabidi nihamie hapa. Sasa katika kuhamia hapa, nimekaa hapa sasa hivi ni miaka 10 sasa, na naamini kwamba mtu kishakaa sehemu miaka 10 unaaminika kuwa mwenyeji wa sehemu hiyo. Na mimi nimekaa hapa California, niko San Francisco ni miaka 10 sasa, na naamini kwamba nina uwezo wa kuweza kukwambia uhalisia wa maisha ya hapa Marekani na si vinginevyo. Basi tuangalie sasa katika kipindi kinachofuata sasa tuangalie hiyo 2010 nilivyorudi hapa sasa, nilianza kujifunza nini, ni experience gani ambayo nimekuwa nayo sasa katika hiyo miaka 10 ambayo nimekaa hapa. Basi nikusihi usikose kuendelea kunifuatilia na nikushukuru kwa kutumia muda wako kunisikiliza hivi sasa, na niseme asante, naendelea kuwa nami. Na hii ni Maisha Halisi Marekani. Jina langu ni Erica Lulakwa. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Asante sana, kwaheri.